Na wasanidi wa mali isiyohamishwa wametoa wito wa kupunguzwa kwa ushuru huku kukiwa na ongezeko kwa gharama ya vifaa vya ujenzi ikiwa ni pamoja na saruji na gharama ya jamii ya usafirishaji. Wasanidi wa shirika la Willstone Homes wamesema hatua za serikali kupitia kupunguzwa kwa kodi na ruzuku kutasaidia kupunguza gharama za ujenzi. Kwa sasa wasanidi wanatakiwa kulipa asilimia 15 ya ushuru wa faida ya mtaji na asilimia 16 ya ushuru wa thamani ya ziada, jambo ambalo wahusika katika sekta hiyo wanasema linaondoa mvuto wa uwekezaji. Pia wanaitaka serikali kuwashirikisha wajenzi na wadau wengine katika uundaji wa sera zinazoathiri sekta hiyo.
Mine is to also plead with the government to also consider giving us some of the subsidies. They are doing affordable housing. We are also doing affordable housing. We are hitting two birds with one stone. So for our win is their win. Again, an exemption of one or two taxes will also skyrocket the business in a bigger perspective. Why? Because the government instigate or always advocate for business growth.
The most important thing is for us to have a buy-in of any policy that is coming in so that we are able to implement it and to help you support you with actualization of this. So we call upon the government and its agencies to always involve us and involve other stakeholders. Let's make sure that Kenya is governed in the best interest of everybody.